Wiki hii yako mambo ambayo Mungu anakwenda kuiachilia kwenye maisha yako. Hautokuwa kama vile ulivyo, ila Mungu anakwenda kupanda jambo lililo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akakutana na changamoto, lakini changamoto alisimama akumwacha Bwana, akaendelea kufanya kazi yake. Wakati anafanya kazi yake ya ukuhani, Mungu akatuma malaika wake. Unanielewa vizuri? Mungu akatuma malaika. Biblia imesema malaika ni watumishi wetu. Malaika Bwana huwa anawatumia. Manake hapa Bwana akatuma malaika wake. So leo mahali hapa Kivukoni, kanisa la Harvest, Bwana amenituma mimi nilete habari hii ya kwamba usikubali kuishia njiani. Ndani ya wiki hii Bwana amenituma yale ambayo kwenye maisha yako yanatakiwa yatokee, hata kama ulikuwa umechoka, Mungu anakwenda kuachilia nguvu tena itakayokufanya kwenda hatua mbele zaidi katika jina la Yesu Kristo, ukasonge tena. Ninayo habari njema ambayo ndani ya siku nne hizi kuna mtu mmoja anakwenda kuanza tena kwa upya, unakwenda tena kupiga hatua. Haleluya. Kwa hiyo mwanzo wa jambo hili, kwa sababu naye mtangulizi ninaelewa itakuwaje, ninaelewa. So usipochoka kwenye mambo ambayo ulionayo, yale ambayo Mungu amekuita kuyafanya chini ya jua, kuna wakati ataanza kukutanisha na watu ambao tayari wamekwisha kutangulia kwenye hayo maeneo, ili wakuelekeze hapa panakuwa hivi, hapa panakuwa hivi. Kabla hujawa bosi, lazima umtumikie mwingine, ili siku moja ujue majukumu ya kuwa bosi. Ukikaa kwenye hicho kiti hautouliza. Hujanielewa? Ili Yoshua awe Yoshua, awavushe wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi, ilihitajika awe na Musa. Ilihitajika awe chini ya Musa, ajifunze chini ya Musa. Alafu majira yalipotimia, Mungu alimuinua ashike nafasi aliyokuwa nayo Musa, alafu atende mambo makubwa sana, avuke mto Yordani, awapeleke mpaka kwenye nchi ya ahadi. Nawe kabla ujawa kwenye ile nafasi unayoitaka, lazima uanzie kwenye hiyo nafasi uliopo. Iheshimu nafasi hiyo, tumika kwa uaminifu. Mungu atakuona, atakuandaa kesho na kesho kutwa utakaa kwenye kiti hicho alichokaa leo unayemwita bosi wako. Utakaa kwenye hiyo nafasi, utaitwa mkurugenzi, utaitwa mtu fulani mwenye heshima sana, utapewa saluti. Lakini kabla ya hapo lazima uanze kwa udogo, uvumilie kwa udogo huo na kwenda kwenye hatua kubwa. Neema hiyo ipo mahali hapa, pokea kule ulipo, na wiki iwe kwako, kwenye uzao wako, maisha yako na watu wako. Sema amen. Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Tulijifunza somo hilo, na kama unakumbuka vizuri hapa nikatamka kwamba ninaona mwanasiasa anayekwenda kuinuliwa. Kuna mtu anakumbuka? Ndakukumbusha Jumapili. Uzuri tukiwa na hivi vitu huwa vinautunza ushahidi. Umeelewa vizuri? Mimi na kawaida ya kusikiliza yale ninayoyafundisha hapa, kama haya nitakaa tena nayarudia. Kuna vitu Mungu ananiongezea na kuna vitu ambavyo pia mimi mwenyewe nazidi kula. Kwa hiyo ukiona hivi na rekodi yatawafikia watu wengine, lakini pia na mimi huwa nakaa kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuna yale ambayo Bwana amesema na mimi huwa nayaombea kwamba Mungu, haya mambo yatokee, yatimie, ama kwa namna ambavyo Bwana wewe umetaka. So mimi nimefuatilia, kuna mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu tangu ujumbe huu utoke. Moja ya mabadiliko makubwa, alikuwepo msemaji mkuu wa serikali. Nani anamfahamu aliyekuwepo? Msemaji mkuu wa serikali. Msijifanye mnainama wanafunzi. Msemaji mkuu wa serikali. Hakuna anayemjua aliyekuwepo msemaji mkuu wa serikali nani? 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 Tamka kwa sauti. Somebody Msigwa alikuwepo. Lakini ametolewa kwenye ile nafasi. Amewekwa nafasi nyingine. Aliyekuja hapo kwenye hiyo nafasi Yaani ni mtu kabisa huku kutokea huku, aliyekuwa mkuu wa wilaya, si wilaya gani, ndo ametoka kwenye ukuu wa wilaya kuja kupelekwa kwenye yani unajua kuwa msemaji mkuu wa serikali, kiyoyozi cha Ikulu mzee. Ameingia kwenye hiyo nafasi pale, amejipenyeza. Kwa nini? Neno lilitoka likaenda, liliyemkusudia ndio liliyemnyanyua. Ni mwanasiasa asiyekuwa anatambulika chini huko wilaya huko. Kuna wilaya zingine ziko ndani, ukiwa mkuu wa wilaya huko hata watu hawezi kutambua kama wewe ni mkuu wa wilaya. Kuna watu hatuwatambui leo, wako ndani huko vijijini huko. Wewe vijiji unavyotoka unavijua, kijiji gani cha kwenu? Mfano wewe cha kwenu kipi? Si ndani ndani huko. Tunamjua mkuu wa wilaya huko. Hatumjui wala hatuna time naye. Sasa kuna mtu unaweza ukaona nafasi hujulikani, lakini kuna nafasi moja ukipewa tu inakunyanyua pap. Tanzania inakujua, dunia inakujua. Na safari ya kwanza kujulikana kwako, jina lako Bwana analikuza. Maana yake tayari jina la mtu linapokuwa, na ndivyo ambavyo nafasi ya mtu pia inaenda inakuwa kubwa, yenye heshima kubwa. Usiangalie huyu mtu leo ni msemaji, ukaja ukashangaa hata siku moja akawa makamu wa rais. Mungu anaanza kumtoa mtu chini kumweka mahali. Leo habari zake tunazisema hapa, na jina lake italazimika tulijue tu, ni msemaji. Usipotaka kulijua utakutana nayo kwenye pepa form 4. Wanakujaga na maswali kama hayo. Kwa hiyo kwa nini? Maana yake huyu Bwana kamuinua, ahadi za Mungu ni kweli. So yale yanayotoka kwenye madhabahu haya, maana yake kwenye maisha yako Mungu ameyaruhusu yaje, yashike. Ukiyashika yatatokea. Anaposema usikubali kuishia njiani, liko jambo lililo jema mbele yako, vumilia, itakuwa. Itakuwa. Mama Samia akawa anasema siku moja aliendesha gari usiku, anatoka kwenye harusi. Ikafika mahali trafiki akampiga mkono, akamwambia unatoka wapi? Halafu gari yake sijui taa zilikuwaje, sikumbuki vizuri, lakini akasimamishwa na trafiki. Akamzingua pale, kumzingua zingua, baadaye akamwachia. Alizinguliwa, lakini leo ndio rais. Yule trafiki leo anaweza akamzingua yule mama? Hana uwezo, anaanzia wapi? Maanake huyu mama safari yake alikutana na vikwazo vingi sana vilivyomvunjisha moyo. Siri yake anaijua, lakini alivumilia yote yale. Leo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utake usitake, wewe ni mwanaume, utake usitake, ndio rais. Yaani ukatae ukubali, ni rais. Ukienda hospitalini ukiwa mgonjwa, ukaandikiwa sindano, anayekwenda kuchoma ni kadaktari kadogodogo, anasema mbona kanafanana kama kajukuu kangu haka kanichome. Baba kamesoma. Utaki nenda na ugonjwa wako. Kuna mahali lazima ukubali. Kuna watu waliolipa gharama ili kuwa watu fulani. Nawe mwana wa Mungu usikubali kukomea njiani. Lipa gharama inayotakiwa, songa mbele, kabiliana na changamoto, itakuwa unavyotakiwa kuwa katika jina la Yesu Kristo. Na wiki hii neema hiyo tunakwenda kutembea nayo mahali hapa. Changamoto zozote kwenye maisha yako zisikuzuie. Sema amen. Mungu akubariki sana kwa utangulizi wa siku wa leo. Ilikuwa saa 9 na sasa ni saa 12 kasoro. Sema amen. Kwa utangulizi huu yako mambo tutakayokwenda kuyapata ndani ya wiki hii. Haleluya. Sasa nikusii nitakayokupa bahasha hii. Haleluya. Yako maelekezo ambayo nitakupa yaandike. Wewe kazi yako kuandika. Jambo la kwanza sijaichapa. Utatafuta karatasi, kama ni hiyo utachana wewe, vyovyote vile utajua. Utaiandikia maelezo haya ninayokuambia. Then utaweka humu.
Alafu na yale mengineyo ya ziada ya kwako utaandika. Lakini jambo la kwanza utaandika, nisaidie Mungu wangu kujua mimi ni nani. Yaani unaandika hili ombi kwamba Mungu nisaidie mimi ni nani. Mimi ni nani? Wewe unaniangalia kule uliko, unaniangalia kule uliko, kokote kule uliko, unaweza ukashiriki na sisi kwa imani kwamba mimi ni nani? Nisaidie Mungu wangu kujua mimi ni nani. So utaandika. Unaweza ukatuma email, nitaweka email hapo. Wewe ulioko mbali ukaandika kwa imani na ukatuma kabisa. Kwa nisaidie Mungu wangu kujua mimi ni nani. Hilo jambo la kwanza. Hilo jambo la kwanza. Una watoto wako, watu kwenye familia yako washirikishe ili wajue. Sababu wako watu wengi leo tunaishi hatujijui ni wakina nani. Vijana wako vijiweni hawajijui ni wakina nani. Unazaa mtoto hajitambui ni nani. Anaishiishi tu imradi tu, mpaka unajuta kwa nini hata ulipata uzao. Sasa solution ni kuleta uhitaji huo mbele za Bwana. Jambo la pili, nisaidie kujua kwa nini niko hapa. Kwa nini niko hapa? Mfano kanisani, hapa kanisani. Usipojua kwa nini upo hapa, yani unaweza usiwe na umakini wa kufuatilia kwa nini uko hapa. Kila mtu yoyote unayemuona aliyoko chini ya jua ana madhabahu anayoitumikia. Sasa kuna watu leo hatujui kwa nini tupo hapa. Mfano Mungu ametuleta hapa. Hii inachangia kuchelewa kupokea majibu yetu, na wakati mwingine Mungu kusema na sisi. Kwa nini hatujajitambua kwa nini uko hapa? Mungu kuleta hapa amekuleta kwa kusudi maalum. Sasa umuulize kwa nini uko mahali hapa. Mungu atatoa majibu kabisa kwa nini uko hapa. Atakuambia kwa sababu 1, 2, 3. Na kuna vitu kwenye hili swali watu wakifunguka watajua. Kuna vitu hatutovisema, ila kuna watu watafanya tu. Kwa nini? Wamekwisha kujua kwamba Mungu ameleta hapa kwa sababu zipi. Wakati mwingine bila kuelewa kwa nini uko hapa, pengine kuna vitu vinakuwa vigumu kwako. Kuna wakati ni kama vinakuwa virahisi, ni kama mtu anajitambua anaanza kufanya, kusimama, kwa nini yuko hapa. Kuna wakati anaacha, so Mungu naye anafunga. Kuna baraka zako wakati mwingine ni mpaka ujue kwa nini uko hapa, alafu usimame kujua. Mimi tangu niwepo hapa, ukweli sina kumbukumbu. Sijawahi kufuatwa na mtu aniulize, baba, maono yako ni yapi? Hebu tilika maono tu ulionayo. Hakuna. So hii kutokujua kwa nini uko mahali hapa kwa kazi ipi, kuna kufanya uishi bila kutaka kujua kwa nini nipo kwenye familia hii ya Mungu aliyoniweka mahali hapa. So kama niko hapa, wajibu wangu ni upi ambao Bwana anataka kufanya? Ukijua leo nini unachotakiwa kufanya, kwa nini uko hapa, kuna vitu utakuwa unaviona vinafanyika. Nikutolee mfano. Kuna mtu mmoja, tuna meza mbili hizi za blue. Aliongeza meza nyingine ya blue. Nikasema hii meza itakuwa special kwa ajili ya damu ya Yesu, sababu bado hatujawa na, nikaa nimeitoa nimeiweka kule. Sasa huyo mtu mimi najiuliza, yaani anasema Bwana kaniambia nifanye hiki. Unamwona kaleta tu niombee. Kwa nini? Huyu maana yake kwenye ile eneo Mungu amekwisha anza kusema naye. Kwa nini yuko hapa? So anafanya vitu ambavyo hata mimi wakati mwingine sijafikiria. Na akifanya unaona kweli kwa sababu hiyo kafanya. Alipoleta ile meza pili nikasema hii haitokaa humu, itakuwa ya meza ya Bwana. So utaiona Jumapili hapa. Lakini kuna mtu aliyefanya. Kwa hiyo kuna baraka zingine zitakuja kwa wewe kujua nini cha kutakiwa kufanya. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Niliporudi safari nikaenda kwa mama yangu kumuona. Nikamwambia mke wangu, hebu tutoke. Tukatoka tukaenda sehemu fulani, baadaye nikamwambia naenda kumuona mama. Nikaenda, sikuenda mikono mitupu. Nikamwambia mama nilikuwa nimesafiri lakini nimekuletea kizawadi kidogo hiki. So mama akapokea, akatamka maneno ya baraka kwangu mimi. Manake ile kutambua nina mama, nina mzazi, na mimi hata kama ni kidogo kumpelekea, ninatambua mama yupo, lakini kuna vitu anavyotamka kwenye maisha yangu. So kuna vitu kwenye maisha yako ili Mungu avifanye ni mpaka uelewe ni nani na usimame kufanya vitu fulani ndani ya nyumba ya Mungu na kwenye maisha ya mtumishi wa Bwana. Mimi nikakwambia nilipanga Jumapili nipendeze. Ukweli ndio ulikuwa huo. Lakini nimekutana na vitabu. Ile hela nikanunua vitabu. Kwa mimi kwangu kuvaa sio issue sana. Ila nimebeba maarifa. Na maarifa haya yana manufaa hata kwako. Nikayabeba nikayaleta ndani. Siku moja tumepanga jambo moja na mke wangu, namalizia, nikaa na 120,000. Nikaa nayo nikaenda nayo. Nikakutana na vitabu mzee. Muulize jirani yako nini kilitokea. Ile 120,000 nikaihemea yote. Nilivyorudi nikafungua nini? Yaani ni unajua kama umefanya tukio, sasa unatafuta namna ya kusema, unatengeneza mazingira. Nikafungua ule mfuko nikavianika hivi, nikaviacha wazi. Nikajua atauliza tu. Kwa sababu anajua ugonjwa wangu, atauliza. Akiuliza namwambia ndio ile hela. Yote, yote. Kama ilivyo mama, hata usiulize. Vimeandikwa na bei, angalia. Kwa nini? Maana yake ninaelewa kwamba yani kumtumikia Bwana ziko gharama. Kuna wakati mwingine umepanga ufanye hiki, unaacha, unafanya kitu fulani. Kwa nini? Kwa ajili ya kujenga ufalme wa Bwana. Jambo la tatu, kwenye maisha yako unatakiwa kufika wapi? Kwenye maisha yako ukishajielewa ni nani, sasa tumuulize Mungu ama umuulize Mungu, ninatakiwa kufika wapi? Hii mama, mimi ni wa hapa hapa Kivukoni. Baba yangu na bibi yangu walimaliza hapa hapa. Kuna watu wanaishi hivyo, yani alizaliwa kijiji hicho na anasema anamaliza hapa hapa, hajui mwisho wake ni wapi. Ukimuuliza swali hili Mungu atakufunulia unatakiwa kwenda sehemu fulani fulani fulani. Na akishakufunulia picha hii, Mungu atakupa namna ya kujiandaa kufikia kule ambako unatakiwa kwenda. Utaanza kujiona natakiwa siku moja nifike Ikulu. Ikulu unafikaje? Mungu anatengeneza namna ya kufika. Hilo jambo jingine. Lakini natakiwa kufika wapi? Hilo ndo swali la tatu. Nitafikaje huko? Nitaendaje endaje? Haleluya. Nitaendaje? Umuulize Mungu, nipe njia ya kufika. Najiona ni mwanasiasa mkubwa, lakini nafikaje? Leo mimi ni balozi. Leo mimi ni mwenyekiti wa kitongoji. Nafikaje kule nakotaka niende? Najiona ni nabii wa Bwana, lakini mimi ni shemasi. Lakini nafikaje huko nakojiona? Nafikaje? Naona nahubiri watu maelfu. Nafikaje kuwahubiri hawa maelfu? Yeye atoe njia. Tunaanza kumuuliza, unafikaje? Haleluya. Lakini jambo jingine la tano, ninakwenda na nani? Ninakwenda na kwenye maisha yako lazima ujue nilichokibeba, hiki nilichokibeba ninaenda na nani? Mimi napokuwepo hapa ninaelewa kabisa. Yaani maana yake Mungu ananifunulia kabisa kabisa, hawa ni watu unaoenda nao. Nitakwenda na jambo fulani. Na ndio maana wakati mwingine, aidha mfano nikitaka kuondoka ama jambo lolote, naweza nikasema fulani simama. Kwa nini? Naelewa huyu mtu anaenda na mimi. Naweza nikamwambia jambo fulani akalifanya. Kwa nini? Anaenda na mimi. Ni sehemu ambaye anasapoti yale maono niliyoyabeba. Kwa sababu wakati mwingine kabla hujaanza kuyasimamia maono yako, utasimama kwenye maono ya mtu mwingine. So swali hili, ninakwenda na nani? Lazima ujue kwenye maisha yako utakwenda na nani. Nani utakaye kwenda naye kufika kwenye hiyo safari? Hili ni swali la msingi la kuanza kuuliza leo. Kuna ukubwa nao uona, lakini Bwana, kwenye huo ukubwa naenda na nani? Naenda na nani kwenye safari yangu ya masomo? Naenda na nani? Utaweza kuambatana na watu ambao sio, wakakurudisha, wakakuzuia usifike kwenye ile kazi uliyoipata. Mwambie Bwana, nipe watu wa kwenda nao. Ni maombi ya msingi sana kumuuliza Bwana. Mungu akaniambia hivi ni vitu ambavyo lazima uviandike na tuvilete madhabahuni. Jambo la sita na la saba nitakwenda kumalizia, tuairishe. Tabia zipi niziache? Tabia zipi niziache? Bi yake, tabia zipi e Bwana nizibebe zinazotoka kwako? Kuna tabia lazima uziache na kuna tabia mpya ambazo lazima uzipokee. So Bwana akupe. Kuna tabia ambazo kama utaenda nazo kwenye ile kazi, ile kazi itaishia njiani, ile biashara itaishia njiani. Manake unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, lakini una tabia ya kuhonga. Wakati mwingine unahonga mpaka hela Ya watoto wa shule. Yaani unaenda kulipa ada, unakutana na kimada, unasahau kama unaenda kulipa ada, unasema unakata ipo hela, unaonga. Uwezo ukafika. Kuna tabia lazima uziache. Lazima uache. Jambo jingine, nahitaji maarifa gani ili nifike nakotakiwa kwenda? Nahitaji niwe na kiwango gani cha maarifa ili nifike kule nakotaka kwenda, mwana wa Mungu? Huwezi ukafika kule unakotaka kwenda hauna kiwango cha maarifa kitakachokufikisha uwe vile unavyotaka kuwa ama kwenda. Lazima kuna kiwango cha maarifa. Ikitokea ajira huwa wanasema vigezo vya watu tunaowataka. So vile vigezo tunaweza tukasema ndio kiwango cha maarifa wanachokitaka kampuni hii ili kuchukua watu hao. Wewe umejiandaaje? Una kiwango gani cha maarifa ya vile unavyojiona uwe? Oh, nataka niwe mama bora, nikiolewa niwe mama bora. Je, una maarifa unayoyapata ya kukuandaa kuwa mama bora, kuwa mke bora? Sasa hivi we binti, we baba, uitwe baba, una maarifa gani kwenye hilo eneo? Kwa lazima uwe na kiwango cha maarifa yatakayokufanya uende kule unakokwenda ama uwe vile unavyotaka kuwa. Hivi ni vitu vya msingi sana. Ukivinoti viko vingi, lakini hivi saba ni muhimu sana. Mshirikishe Mungu, itakuwa kwako. Haya ni mambo ambayo nitayaomba uyaandike humu, na jina lako utakuwa umeandika. Tuyalete madhabahuni. Yuko Mungu anayefanya, atakayetoa majibu ya maswali haya ambayo Mungu alinipa kwa niaba ya kanisa lote, kwa sababu na mimi niko hapa. Ni vitu ambavyo vinakuhusu, vinanihusu. Tunavileta madhabahuni vyote, Mungu atatupa matokeo. Utaona kila ulichokiandika hapa kitatokea kwenye maisha yako. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa hiyo haya ni mambo utakayoandika na utayaweka humu. Lakini nyuma ya hiyo karatasi sasa utaandika mahitaji yako binafsi, kwamba haya ya kwangu binafsi, haya ni yale ambayo Mungu ameniambia niyalete kwako. Then kuna yale ya kwako nyuma utaandika, lakini haya utayaandika kwa kusema haya, shika, njoo ushike bahasha. Usisahau kuandika jina lako, ni muhimu sana. Tano hizo. Tano. Tatu.